Kura za maoni zilizofanywa na gazeti la New York Times zimeonyesha kuwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anaongoza kwa kiasi kikubwa dhidi ya rais wa zamani Donald Trump katika majimbo yanayojulikana kama swing states ambayo ni Wisconsin, Pennsylvania na Michigan. Hata hivyo, data za sampuli za kura zinaonyesha kwamba kinyang'anyiro hicho kinaweza kuwa karibu zaidi kuliko inavyodhaniwa. Utafiti huo uliofanywa na taasisi ya utafiti ya chuo cha Siena uliwahusisha karibu wapiga kura 2000 wanaoweza kupiga kura. Uliweka wazi kwamba Harris anaongoza dhidi ya Trump kwa asilimia 50 dhidi ya asilimia 46 katika majimbo hayo matatu. Kura hiyo ilifanywa kati ya Agosti 5 na 9 katika wiki ambayo Harris alimtangaza gavana wa Minnesota Tim Walz kuwa mgombea mwenza wake. Wisconsin, Pennsylvania na Michigan zilikuwa zikimpigia kura mgombea wa Democrat kwa uhakika kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 2016, wakati Trump akishinda majimbo haya matatu, kitu kilichowashangaza wengi. Rais Joe Biden aliweza kuyarejesha majimbo haya ya Rust Belt mnamo mwaka 2020, lakini kwa tofauti ndogo sana. Kwa Harris na Trump kushinda aidha Pennsylvania na kura zake 19 za wajumbe wa uchaguzi au Michigan na Wisconsin na jumla kura zao 25 ni muhimu ili kushinda uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Ingawa kura hiyo inaonyesha kwamba Harris yupo kwenye mkondo wa kushinda ushindi mkubwa katika majimbo haya yote matatu, uchambuzi wa mbinu za kura unaonyesha kwamba uongozi wa Democrat unaweza kuwa ni mwonekano wa kudanganya. Kwa mfano, asilimia 45 ya watu waliohojiwa kwa Michigan walipiga kura kwa Biden mwaka 2020, huku asilimia 39 wakimchagua Trump. Kwa uhalisia, Biden alishinda Michigan kwa chini ya alama 3 badala ya 6 ambazo kura hiyo imesema. Tofauti sawa zinaweza kuonekana huko Pennsylvania ambapo sampuli ya kura inaonyesha kwamba Biden alishinda jimbo hilo kwa alama 5 mwaka 2020 ikilinganishwa na 1.2 ya uhalisia, na huko Wisconsin ambapo kura hiyo ilionyesha Biden kushinda kwa alama 8 badala ya 0.6. Kwa kuzingatia upendeleo huu wa wapiga kura wa Democrats, Harris na Trump wapo kwenye mchuano wa karibu kabisa katika majimbo haya matatu. Hata hivyo, kura hiyo ni mojawapo ya nyingi zinazoonyesha Harris akimkaribia Trump. Kulingana na wastani wa kura mbalimbali zilizokusanywa na Real Clear Politics, Harris kwa sasa anaongoza dhidi ya Trump kitaifa kwa asilimia 0.5. Kwa upande mwingine, Trump alikuwa anaongoza dhidi ya Biden kwa alama 3 kabla ya rais huyo kusitisha kampeni yake ya kutafuta kuchaguliwa tena mwezi uliopita. Licha ya kutochapisha msimamo wowote wa sera na kutojibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari tangu alipotangaza kampeni yake, umaarufu wa Harris umeongezeka hadi asilimia 48 kutoka asilimia 36 mnamo Februari, kulingana na kura za awali za New York Times na Siena. Umaarufu wa Trump kwa sasa upo kwa asilimia 46 kutoka asilimia 44 mnamo Februari.
Get in the know, come on and get the